Neno lipo wazi sana juu ya nafasi ya mtu aliyeokoka. Neno lipo wazi, halijaficha chochote. Mtu aliyeokoka anatakiwa aweje, halijaficha chochote. Kuna namna neno linamzungumzia mtu aliyeokoka. Hata ukisoma ile Petro wa kwanza 2:9 anasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Cha kwanza anazungumza habari ya taifa nini? Teule. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake, maana yake matendo. Kuna vitu Mungu amevitenda, inatakiwa wewe useme Bwana amenitendea hili, ili na mwingine ambaye hajaokoka aone ulichotendewa na yeye aseme kwa kweli ninamwamini Mungu wa huyu. Kama huyu jambo hili limebadilika, kama huyu maskini umemwacha, kama huyu magonjwa yamemwacha, maanake unazitangaza fadhili za nani? Za Mungu. Maanake hivyo ndivyo alivyo mtu aliyeokoka.
Amen.
Lakini ufahamu usipokuwa vizuri, anakuwa hana uwezo wa kutumia funguo za rohoni ambazo amepewa. Kulisoma andiko kwamba mtakalofunga duniani limefunguliwa na wapi? Na mbinguni. Ni rahisi sana. Ila kuyafungua yale ya mbinguni kama ufahamu wako upo vizuri haiwezekani. Maanake ufahamu wako lazima uamini ya kwamba mimi nikitamka jambo, uamini, nikisema kwa jina la Yesu umaskini toka kwenye ukoo wangu, ukiamini kwamba unatoka, unatoka. Ila usipoamini kwamba unatoka, umaskini hautatoka, magonjwa hayatatoka, yanayokutesa yataendelea kukutesa, yatatesa na uzao wako, yatatesa na watakaokufuata mbele. Yaani manake ni majanga, yaani ukoo wa majanga, familia yako itakuwa na majanga, kwani ufahamu tayari kuna jambo umeshapanda rohoni.
Amen.
Lakini mbele za Mungu amesema ninyi ni taifa nini? Teule.